Hello guys, mambo vipi? Karibu tupike, na leo tunaenda kupika mboga tamu sana ya samaki wa nazi. Tumeanza kuweka mafuta yetu katika frampeni yetu ambayo tutapikia. Baada ya mafuta kupata moto, tutaanza kukaanga vitunguu vyetu. Baada ya mafuta yetu kupata moto, tutaanza kupika vitunguu vyetu. Tutavipika kwa dakika 3 mpaka 4 vilainike kiasi. Baada ya vitunguu vyetu kulainika kama unavyoona hapa, tutaenda kuweka green paste. Hii ni mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligilani. Kisha tutaenda kuweka viungo vikavu, ambapo hapa tutatumia curry powder, tutatumia paprika, tutatumia garam masala pamoja na coriander powder. Tutaenda kuweka carrot kidogo na hoho ambazo tumekatakata, sio lazima ila ukipenda utaweka, itaongeza ladha nzuri katika mboga zako. Na baada ya hapo tutavipika kidogo kwa angalau dakika 2-3, kisha tutaendelea. Baada ya kupika kwa dakika chache sasa tutaenda kuweka tomato paste. Hii itasaidia kufanya mchuzi wetu uwe mzito, pia itaongeza rangi nzuri katika mchuzi wetu. Tutakoroga kisha tutaenda kuweka nyanya. Hapa hizi nimetumia nyanya 3 nimezisaga, unaweza kukwangua, kumenya, vyovyote vile wewe utakavyoamua tu. Hizi ni nyanya za kawaida. Tutachanganya vizuri vipate kuchanganyika. Kisha tutaenda kuweka chumvi. Tutaenda kupika kwa dakika 5 mpaka 7 kusudi nyanya zetu zipate kuiva vizuri kabisa, ziishe maji. Baada ya nyanya yetu kuiva vizuri kama hivi, unaona imeiva vizuri kabisa, haina maji. Tutaenda kuweka nazi. Unaweza ukatumia nazi ya kukuna au unaweza kutumia hata nazi ya pakti, uamuzi ni wa kwako tu. Mimi nimetumia hii kusudi nipate mchuzi mzito. Baada ya kukoroga vizuri tui letu la nazi, hatua inayofuata sasa tutaenda kuweka samaki wetu. Tutaenda kuwaweka vizuri samaki wapate kuingia mchuzi kama hivi mimi ninavyofanya. Hatutakiwi tukoroge sana ili samaki wetu wasivunjike. Baada ya kuhakikisha samaki wetu wameingia mchuzi vizuri kila sehemu, tutaenda kufunika na kupika angalau kwa dakika 5 mpaka 7 na mboga yetu itakuwa tayari. Kama unavyoona jamani, mchuzi wetu uko tayari, umeiva, umekolea nazi vizuri, mzito vizuri. Hapa unaweza kula na ugali, unaweza kula na chipsi, hata wali pia. Uamuzi ni wa kwako tu. Hope utaenjoy na utakuwa umejifunza.